Tunasema kwenye mpira siku zote, si ndio? Kwenye eneo la kiungo lazima uwe na viungo ambao wana sifa tatu, si ndio?
Tupe sifa hizo chapchapu.
Kwenye hao viungo watatu lazima uwe na kiungo ambaye ni destroyer, kiungo ambaye ana uwezo wa kuharibu mipango ya wapinzani, si ndio? Ndio type ya nani? Mabula, Naweza kusema, si ndio?
Mabula.
Lakini pia lazima uwe na kiungo ambaye ni controller, kiungo ambaye ana uwezo wa kuisoma game na kuamua timu yake nzima icheze vipi, si ndio?
Icheze vipi, Yeah.
The same tushambulie, the same tupige pasi, the same to retain possession, si ndio? Kwa mfano mdogo tu, aina ya uchezaji wa kiungo kama Khalid Aucho ama Fabrice Ngoma, aina hiyo, si ndio? Nchi hii hatuna kiungo kama huyo, yaani kwenye national team hatuna kiungo kama huyo, si ndio?
Yeah.
Kiungo wa mwisho lazima uwe na kiungo ambaye ni creator, si ndio?
Wapo, lakini hawajaitwa.
Yeah.
Kiungo mwenye uwezo wa ku create chances, si ndio?
Mtengenezaji zaidi.
Sasa angalia kwenye kikosi chetu kwenye ile midfield 3, si ndio? Viungo ambao wana mechi hizo sifa hupati kabisa, si ndio?
Yeah.
Kwenye kiungo chetu Mabula ni destroyer, si ndio?
Destroyer.
Tunakubaliana, lakini kati ya Mabula, Nova na Faisal hakuna controller hapo, si ndio?
Hamna controller, okay.
Kwa kama hamna controller, that means huwezi kuicontrol game.
Hivi Stars ina misi.